Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Kama wewe ni mwana wa Mungu.
liambie jiwe hili liwe mkate.
Kirahisi. Na unajua tu jiwe haliwezi kuwa mkate. Jiwe haliwezi kuwa mkate. Akaambiwa badilisha jiwe liwe nini? Mkate. Na ndio ana njaa. Unajua Ibilisi naye, sijui Ibilisi anakuwa na kichwa gani. Alijua tu wakati una njaa chochote kinaweza kikatokea. Na Yesu akipiga mahesabu alikokuwa mpaka arudi mjini kuna umbali. Badilisha jiwe liwe nini?
Mkate.
Ndio Mungu anakuambia leo, badilisha hali ulio nayo. Na akamcheke namna hii. Akamcheke namna hii. Yesu akatoa majibu yake. Yesu akasema nini?
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Akamjibu nini? Imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate. Hivi angalia majibu ya mtu ambaye alikuwa amefunga na kuomba. Mungu anampa majibu ambayo ni mazito. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwangalie mwenzako, muulize, unataka majibu yaliyo sahihi? Mwambie jifunze kwa Yesu. Siku 40 jamaa amefunga usiku na nini na mchana. Njaa ilipouma mjaribu akaingia. Yomkini na wewe mahali ulikofika sasa ni siku zako 40 zimefika na mjaribu akaingia. Ukaambiwa badilisha mkate, badilisha jiwe liwe nini? Na ukaanza mapema sana kugonga gonga jiwe liwe nini? Yesu hakufanya hivyo, alisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa nini? Kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kumbe kinachotusaidia ama kitakachokusaidia mfungo wako uweze kuwa bora na salama, jambo la kwanza kwenye mfungo wako, soma neno. Imeandikwa. Imeandikwa hata kama hakuwa amesoma. Hawezi kuwa kwenye mfungo wa kubadilisha mambo wakati hausomi neno, maanake majibu yako yako kwenye neno. Sasa watu wengi wanasubiri waje hapa, wengine watafsiriwe maneno. Nisikilize, mwangalie mwenzako, mwambie soma neno. Ila kwa kila neno litokalo kinywani kwa nani? Kinywani mwa nani? Endelea, nasema nini kingine?
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Akampandisha juu. Kwa dakika moja.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Akamwambia nini? Ndiyo. Kumbuka saa hiyo Yesu amefunga, amechoka, anayo njaa, lakini ndani yake anayo nguvu. Anayo nguvu. Sikiliza mpendwa, ukiwa na hiyo nguvu na ukitambua nguvu ni ya Kristo, hata ukiingia kwenye majaribu magumu kiasi gani, utakuwa unazungumza na lile jaribu, unaliambia ugonjwa, sikia wewe, najua ni ugonjwa ni kweli, lakini kwangu, kwako ni kwa kitambo kidogo tu. Mimi najua kwangu ni uponyaji, kwangu sio ugonjwa, kwangu ni utajiri, kwangu sio umasikini, kwangu ni baraka wala sio laana. Hayo ni majibu ya mtu ambaye ndani yake ametambua anayo nguvu ya Mungu ya kubadilisha mambo kwa neno, lakini ndani yake akiwa na nguvu ya Mungu ya kufunga na kuomba. Haleluya, haleluya. Nimezungumza na mtu ananielewa mahali hapa? Nimezungumza na mtu ananielewa mahali hapa? Shida ulionayo wewe inaweza ikaondoka kwako ama ikabaki kwako daima. Inakutegemea namna unavyoiendea, namna unavyoikabili. Yesu alipojua tu, Yesu alikuwa na uwezo wa kubadilisha jiwe liwe mkate, lakini neno linasemaje? Neno linasemaje? Alitaka kujidhihirisha yeye umilele wake, hata kula chakula sio sehemu yake. Kwa nini? Chakula kikuu ni neno la Mungu. Ndani yako pakijawa, ndio maana maandiko yamesema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwenu. Sasa wewe unayetembea huna neno, wewe unayetembea huku ndani hakuna neno, wala sikutambui wala sikuelewi. Maana kama huna neno ndani, na hiyo nguvu haimo.
Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako paumbike neno. Mtu aliyefunga ndani yake na kuomba, ndani yake kuna neno. Neno la maarifa Mungu anakupa kama alivyompa Yesu. Hebu nenda ile aya 14. Kimile aya 14.
Yesu.